Yeah.
Unajua zile eh?
Yeah.
Yeah, big shout out kwako.
Kabisa kabisa.
Asante sana, asante.
Karibu kwenye XXL once again.
Thank you.
Namtunza jamani, namtunza.
Unamtunza?
Ah, mami.
Mami tuwela wenyewe tumejikunja, ulikuwa umetuweka wapi?
Mami uko vizuri leo? Noma sana. Mambo vipi lakini? Yo.
Poa, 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 poa.
Anakuchanganya huyo eh? Oya tulia wewe.
Nimemshangaa mami.
Mami, tulia.
Tulia wewe mama.
Yo. Hongera sana Nandy.
Asante, asante, nimefurahi.
Hongera kwa video nzuri by the way.
Asante sana, asante.
Hongera kwa kuogopa farasi. Najua sio yule sio ng'ombe eti.
Ni farasi.
Yeah. Ile video ilifanyika wapi?
Yeah, ni farasi. Ilifanyika Kigamboni na maeneo ya Mbagala.
Ah.
Nice.
Nice, nice, nice. Uliogopa nini kwenye farasi?
Bana we.
Sijazoea wanyama.
Ama.
Ilikuwa ni yeah. Yeah, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kufanya na farasi. Nilikuwa natamani sana farasi.
Kufanyaje?
Wewe, hebu rekebisha.
Subiri kwanza.
Ndoto yako kufanyaje? Unajua kuna watu wanafuatilia mziki wako sasa akisikia tena na farasi tena.
Wanaanza we farasi.
Okay.
Okay.
Okay, rekebisha.
Nilikuwa ni ndoto yangu, nilikuwa nataka ku shoot na farasi. Na nilitamani kumpanda yule farasi lakini
Hivi Nandy ni nini lakini? Nandy ni nini lakini? Tumekuvumilia ya kwanza, ya pili.
Yes, nilitamani sana kupanda juu ya farasi yule.
Sawa, sawa, sawa.
Okay. Kupanda juu ya yule farasi lakini ilishindikana. Pale tu chini ilikuwa vile kama mlivyoona clip. Lakini nashukuru Mungu yupo na nimetimiza ndoto yangu. Yeah.
Nice.
Sasa wanyama kibao wako Kinondoni, naona unaogopa wanyama tena. Mbona yeye yuko mnyama yule Kinondoni?
Mnyama.
Afu muogopi.
Mnyama.
Yuko Kinondoni yule.
Mnyama gani?
Chafupoze.
Ah.
Chafupozi ni mnyama?
Sasa nini jamani leo?
Na kwa nini unahisi, kwa nini umemchagua Chafupozi yani?
Yeah.
Billnass manake.
Lisemwalo lipo dozen.
Kuhusiana na ndio niambie sasa.
Sasa je, lisemwalo lipo? Kwani hujui dozen nani?
Mimi sijui bana.
Kila siku mimi ndo nawabreakia hapa jamani.
Sasa wewe si ndo zako mami baby. Asa usipotubreakia nani atatubreakia?
Story bwana, watu wanasema lakini wanapendezana hawa, wako vizuri sana. Yeye na Billnass.
Ah. Ah, okay.
Wanapendezana sana.
Kapo nzuri inaweza ikatokea hapo eti.
Sana sana sana. Na sifa ambazo Nandy anazisema kwa mwanaume ambaye anamtaka, msomi, smart na nini, zinashabihiana. Na Billnass naye kuna sifa alizitaja, portable portable, sijui yawe jamani, basi tukaunganisha tu picha, tunasubiri movie.
Zinaendana.
Au kwa sababu wamepishana kwenda studio.
Coke Studio.
Mami sio kwa unachanganya ujue mambo hapo.
Hivyo hivyo navyo ni vigezo watu tunazidi kuongeza. Jamani.
Sema kitu tunaongea sisi, msikilizeni sana Nandy anamaliza.
Sana sana.
Twende.
Anamaliza utati.
Okay, labda niweke hii clear. Mimi na Billnass hatuna kitu chochote.
Hata nyimbo bado hawana, hata nyimbo hawana.
Jamani, uso unakataa lakini yani unajua ile unaongea uso hautaki.
Mimi na Bill
PYG tena.
Kwani ngoja.
Watu wako deep kwenye hizi information.
Dozen, unaona Dozen ameongeza fact nyingine hii.
P P P Y G P P P is P stands for
Amna.
Pretty.
Okay.
Young.
pretty. Okay. Sasa huyu ndo anambia Billnass PYG.
Aiyo. Alafu na Billnass naye asemaje?
PYG itakuwa eti PYB, PYB afu
Binafsi
Dozen ana info Dozen.
PYG. Pretty young boy, pretty young girl.
mimi sina info. Sema
Okay, stop.
pretty young girl.
Yeah, inawezekana sio kimapenzi.
Yeah, nimeiona mimi kwenye Shilawadu na inasemekana mko kwenye mahusiano ya kimapenzi. It's okay.
Eti mko vizuri sana.
You are over 18.
Okay, sasa niongee.
Ongea.
Sawa, sawa, maliza.
Hapo.
Mimi na Billnass hatuna kitu chochote.
Mani.
And sijui kiupande wake. Sijui kiupande wake.
Aika ana swali Aika.
Sasa nimeunga matukio mengi sana.
Oh!
Coke Studio mbona tulikuwa tuna voice call, nilikuta na voice call na
Aika.
Aika noma.
Aika, hii nafasi ichukue wewe hapa kwenye XXL. Mimi sitaki.
Na Rina anataka kuongea. Na Rina anaunganisha nyingine.
Juzi pale tulivyokuta vipi? Ni aje ni aje?
Na real kweli.
Nandy mmemuua wewe.
Wewe umetua jana wewe kwenye ndege juzi.
Naril kadanganya, ila mimi nimeongea ukweli. Nikawa najiuliza, unajua sijawahi kujiuliza. Unajua sisi wasanii tunawasiliana.
Ni kweli.
Da, se.
Sema ni una ushauri gani labda Aika? Maana Aika ameshaka kwenye mahusiano hayo na mastaa kwa muda kidogo.
Aika na Naril.
Endelea tu ku voice call. Video call, fresh tu.
Ulipokuwa kwa kusudio vipi? Eh?
Wewe Nandy maliza tu shughuli, maana tukija kuigundua baadaye itakuletea matatizo na double XL.
Bas. Bas bwana.
Umenikamata.
Bas bwana.
Hii inaitwa umenikamata, nimekamata. Nandy.
Da.
Una.
Confirm tu hapa yaishe.
I'm very sure nikitoka hapo huko napoenda naenda kuachwa kwa sababu yes, kwa sababu nina mahusiano yangu.
Hii.
Yeah, sitoki na Billnass kabisa. Sitoki na Billnass kabisa.
Bas, wewe tuweke tu sawa.
And yani kiukweli mahusiano yangu mmeyavunja leo.
Hapana, hapana.
Kiukweli.
Kwa kweli, kwa kweli.
Tumeyavunja, tumeyatengeneza.
Kwa kweli.
Kiukweli mmeyavunja.
Maana kumkana mtu mwingine, kumkubali mtu mwingine umeyatengeneza leo haya.
Kwa kweli.
Hapana, si kiukweli tuwe serious kwenye hili. Na wala sipendi mashabiki zangu waone hilo.
Yeah.
Sitoki na Billnass. Kweli, sitoki na Billnass, hatuna mahusiano. Lakini mashabiki wao wanavyoona na watu wengine.
Wamependa nani?
Wanapenda hiyo collab.
Yes, wameongelea combination.
Sema mnaonekana mko karibu yani karibu karibu hivi yani.
Na hatuna hata ukaribu.
Hamna ukaribu.
Tumependa tu, tusamee, tumependa tu.
Au sio? Billnass vipi akijiongeza kwa mtoto Nandy?
Huwezi jua.
Sijui nisha
Yaani nani?
No. Yeah, yani kwa sababu anajiongeza vipi nishasema niko na relationship yangu.
Ah yes, tunajiwaga lakini tunajiongeza hivyo hivyo kwenye relation na tunajiongeza.
Hey.
Si, haiwezi kutokea. Yeah, itakuwa ni ngumu kwa sababu mimi na mapenzi yangu na relationship yangu ambayo iko serious. Na
Basi jamani.
Anaitwa nani huyo?
I hope hata yeye atakuwa na relationship.
Basi jamani, Nandy machozi.
Anaitwa nani huyo boyfriend wako?
Yupo, siwezi kumweka public.
Okay.
Yeah.
Basi mwacheni bwana Nandy, natosha vimachozi hivyo.
Sawa.
Hawezi kulia Nandy aliye huyo amekomaa hivi.
Vinatosha.
Tunakutengeneza tu nani, yani usijali. Mimi sijaona lolote jamani, msije mkaniamini.
Hata mimi sijaona lolote.
Mimi mwenyewe
Yeah, Aika kidogo alikuwa anachangamsha genge.
Bwana bwana.
Kwa kweli mimi sijawahi ku video chat.
Ngoma yako inafanya vizuri sana Nandy.
Sure.
Ni remind nani ni producer wa hii ngoma na ulifanyia studio ipi?
Nimefanya Epic na Ima the Boy ndio producer wa ngoma.
Uliandika mwenyewe?
Hapana, nimeandika Mario.
Mario.
Yeah, Mario.
Oh, Mario ndo nani huyu?
Mario.
Dogo mmoja noma sana.
Mario.
Anaimba Mario.
Noma sana. Yeah.
Songwriters, eh? Yeye mwenyewe pia anafanya music.
Yeah.
Yeah, of course mwenyewe ana ngoma.
Ana ngoma pia inaitwa Bure.
Sema nadhani kwenye haya maisha kuna sehemu inafika huwezi kuwa kila kitu. Unakuwa na uwezo wa kuandika lakini kuimba hauwezi, ama ukiimba watu hawaipokei jinsi ambavyo umemwandikia mtu mwingine. Hii inatokea. Tumeona jinsi ambavyo Sia alikuwa anafanya mpaka kina Rihanna kina nani wameenda mbali sana, sasa hizi ndio watu wanaanza kumuelewa, huyu ndio Sia and stuff like that.
Ni kweli.
Yeah.
So congrats by the way.
Asante sana.
Kila la heri, tukuone jiwe la mwezi.
Kuonye?
Tumuone jiwe la mwezi jamani, kila la heri.
Inshallah, inshallah natamani itafikia.
Sema pia hongera wenzangu hawajaona, mimi nimeona. Bana, kamera mzunguka, angalia kidole, ana pete ya uchumba. She's engaged by the way.
Hapana, hichi no, jamani mbona hivyo?
Oh yeah? Oh. For reason?
Hii iko katikati, nimevalia katikati na hapa kwenye kidole cha pete ya haya.
Ah, okay. Sio tu mkono tudogo. Sasa nimeona huku labda ikaa imekaa huku.
No, ni urembo tu.
Nandy, thanks so much for your time. Kama kuna kingine cha kusema kwenye Double XL basi tumalizane nacho.
Yeah, nawapenda sana, nashukuru mashabiki zangu kiukweli, ngoma imewafikia na mnaitendea haki. So tuzidi kuombeana tufanye vitu vizuri na vizuri na vizuri. Yeah.
Alright.
Nandy African Print.
Nandy African Print. Karibuni Nandy African Print mami, kitenge chako kinaisha kesho kutwa na yeah.
Sawa, asante. Nimependa mshono.
Mami unapenda nini?
Karibuni.
Mami amependa
Mami unapenda vitenge, mabaze. Wewe unapenda
mpaka mshono.
Ana kitu chake kizuri
mshono?
Muambie, waambie.
sana.
Wewe unapenda mshono gani?
Yeah, mishono iko mingi.
Mingi eh.
Okay, sawa. Mimi hapa.